E-Newz.
Gusa unapotaka, shika unapotaka, mimi ni wako, wako peke yako, hakuna mwingine zaidi yako.
Maadhimisho ya siku ya dawa za kulevya duniani leo hii yamefanyika kwa harakati mbalimbali za kuongeza uelewa na vile vile kupambana na janga hili, huku bado ikionekana kuwa uelewa wa tatizo hili haujapewa uzito unaostahili. Maoni ambayo ameyatoa Ray C, star wa muziki ambaye bado anaendelea na matibabu kutoka katika tatizo hilo la matumizi ya dawa za kulevya. Ray C, kutokana na uzoefu ambao ameutoa katika shughuli zake mbalimbali kuokoa waathirika wengine, amesema kuwa siku hii ni muhimu sana na kufunguka kwa watu kama yeye kwa sehemu kunaendelea kusaidia tatizo hili kuendelea kueleweka ukubwa wake, akilitambua kama janga kama ilivyokuwa ugonjwa wa ukimwi.
Kama nilivyosema na nitaendelea kusema kwamba Mungu ameninusuru mimi. Kwa hiyo janga hili, hii siku ni muhimu sana na najisikia furaha kuwepo hapa kuhamasisha vijana wengine pia watoke kwenye madawa ya kulevya. Tangu tumefungua foundation na mwaka na nimeshasaidia vijana zaidi ya 70 kutoka kwenye madawa ya kulevya, na kama ni mwaka mmoja tu nimeweza kusaidia vijana 70, huwezi jua baada ya miaka 10 tunahitaji support ya serikali, tunahitaji support ya makampuni mbalimbali, tunahitaji support ya vijana wenyewe kuamua kwamba this is it. Hatutaki tena kukaa mitaani, hatutaki tena kuiba, hatutaki tena kuvuta unga, ni kuamua tu. Na tunaposimama sisi kama sisi, na wao pia wanapata moyo. Kwa yule labda alikuwa anajificha, akiniona mimi nimesimama, mwanamke nimesimama na ninafunguka, najua tunawasaidia watu wengi sana huko.
Hii ni kwa ajili yako baby, nimezimika, nimedata na wewe.
Watu kila siku ndo wanaopotosha watu, na ni hao hao watu leo watakufagilia na kesho ni hao hao wanatangaza umefulia.
Mbunge wa Mbeya mjini Mheshimiwa Joseph Mbilinyi maarufu zaidi kama Sugu leo hii amejibu tuhuma nzito bungeni zilizotolewa dhidi yake na mbunge mwenzake Mheshimiwa Martha Mlata aliyemlaumu kutumia mabavu kumkandamiza mzazi mwenzake Faiza Ali na kumnyang'anya mtoto wao kwa amri ya mahakama. Mheshimiwa Mbilinyi amesisitiza kuwa swala hilo kwa mtu yoyote mwenye akili timamu angependa libaki kuwa binafsi, akijitetea kutumiza huduma zote za malezi ya mtoto akiwa kama baba katika kipindi chote ambapo mtoto alikuwa akilelewa na Faiza na kufuata taratibu zote kisheria kumchukua mtoto huyo kutokana na hofu ya maadili ya mama yake. Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa wakati mheshimiwa huyo alipokuwa akifunguka bungeni.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika mazingira ya kawaida watu wazima wenye akili timamu hawapendelei kuzungumzia masuala binafsi yanayowahusu wao na familia zao hadharani au katika vyombo vya habari. Mzazi mwenzangu anayedaiwa kuwa ni mwanamke mnyonge na Mheshimiwa Mlata ni mwanamke anayejulikana katika duru za starehe karibu nchi nzima kwa kutokuwa na haya wala tahayari mbele ya hadhara na mbele ya jamii. Kile ambacho kimesemwa na Mheshimiwa Mlata kuwa ni uporaji wa mtoto, kiukweli ni amri halali ya mahakama ya mwanzo Manzese iliyotolewa baada ya kusikilizwa pande zote za mahakama hiyo kuzingatia ushahidi uliotolewa.
DJ God ndio yuko kwa decks, ngoma yote unataka leta tu request. Pitch inaweza panda, life moves faster, tempo inaweza shuka slow, maisha bila mizuka.
Nonini, mkali wa michano anayewakilisha vizuri Kenya, ametoa ahadi ya kuwasaidia wanafunzi wenye upofu na wenye vipaji katika muziki kutoka huko Embu katika ziara aliyoifanya kukutana nao na kutoa misaada mbalimbali ya kijamii kwao. Star huyo amenuia kurejea tena katika shule ambayo wanafunzi hao wanasoma na kuhakikisha kuwa anawasaidia hadi kufikia hatua ya kurekodi nyimbo zao ili kuwapa nafasi ya kuonyesha uwezo wao kwa jamii. Hii inakuwa ni mwendelezo wa moyo mkubwa wa kujitolea kwa upande wa kuisaidia jamii ambayo star huyo amekuwa akiuonyesha, akiwa tayari anafahamika sana kwa harakati zake za kusaidia walemavu wa ngozi na vile vile watoto wa mitaani kwa namna mbalimbali huko nchini Kenya.
I'm gonna keep the faith and hold on, hold on.
Mamwali, zungusha sayari, nyari nyari. Snura hapa, endelea kutazama E-Newz kila siku. Hala.
Hala 5 leo furahi day, na picha ya kwanza inayotufungulia ukurasa inatoka kwa Mrema, what a beautiful family kutoka Kimara. Wanakuambia tunaangalia E-Newz. Anakuambia shout outs to all mechanical engineers second year University of Dar es Salaam, na Mama Good kutoka Bonyokwa. Anamaliza kwa kusema Hala 5, happy Friday to all na Ramadhan Karim here at Tabora Town. Anakuambia anaitwa Mtanje Nangani. Yeah, tunamaliza na Mamu aka Mariam all the way from Moshi, anakuambia hello there, E-Newz ndo mpango wote wa mjini, ila do pozi lake ni kama vile sitaki mama atanipiga. It's all good. Kukumbushe tu enews@eatv.tv ndo anwani ya kututumia picha, vile vile video safi kwa ajili ya Hala 5. Tunamaliza na video hii hapa, Mo Face, bye bye.
Huwa sikosi kutizama E-Newz. Niko na washikaji zangu Jamali Selemba, Shabani Mwesemboi, Naslaimo, Wilson Chigola, Umi Kitwana, bila kumsahau Ima Sadala. Keep watching EATV. Usipotizama utaniuzi. Hala 5.
E-Newz.